Siku ya leo, moja kati ya big story ambayo imekuwapo katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kumhusu Diamond Platnumz kuweza kufika huko Marekani kwa ajili ya kuweza kushuhudia mtanange mkubwa sana wa ugawaji wa tuzo za BET. Sasa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameweza kupewa nafasi ya kuwa nominated katika tuzo hizi za BET mwaka 2021, 2022. Sasa moja kati ya kitu kikubwa ambacho watu wengi wamekuwa wakikiomba ni kuweza kumshuhudia Diamond Platnumz akirudi nyumbani na tuzo, kwa sababu akichukua tuzo Diamond Platnumz ameweza kuiwakilisha Tanzania na Tanzania tunakuwa juu juu mawinguni. Sasa inawezekana mpaka sasa hivi haujafahamu kwamba kipengele cha Best International Act mpaka sasa hivi kina watu wangapi na ni nani ambaye ataweza kunyenyuka kuwa kidedea usiku wa leo mida ya saa 9 kamili nyakati za usiku. Kwa Marekani itakuwa ni saa 2 usiku kwa muda wa Marekani. Tanzania itakuwa ni mida ya saa 9 kamili usiku ndipo atapatikana mshindi ambaye atabeba tuzo ya BET mwaka huu, ambapo katika kinyang'anyiro hicho kuna mtu kama Aya Nakamura kutokea Ufaransa, kuna Burna Boy kutokea Nigeria, kuna Diamond Platnumz kutokea Tanzania, kuna Emicida kutokea Brazil, kuna Headie One kutokea United Kingdom, kuna Wizkid kutokea Nigeria, kuna Young T and Bugsey kutokea United Kingdom, lakini pia mwingine kutokea Ufaransa ni Youssoupha. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kusema nani ambaye ataibuka kidedea siku ya leo, lakini wengi wa Tanzania wanaamini kwamba Simba inawezekana atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuchukua tuzo hii ya BET kwa mwaka huu. Bana, sijui wewe maoni yako yamekaaje katika tuzo ya BET, lakini sote tunamwombea Diamond Platnumz aweze kurudisha tuzo nyumbani, aiwakilishe East Africa. Akishinda Diamond tuzo, East Africa nzima imeweza kushinda tuzo. Lakini next story siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi, kupitia moja kati ya posti ambayo ameweza kuiposti, posti kubwa ambayo watu wamesema alichoweza kukiandika hiyo ndo sister katika mtandao wa Instagram bana, una mambo mengi sana sasa hivi. Mange Kimambi watu wanamuita hiyo ndo sister. Nadhani hii hapa imekuja hivi karibuni baada ya kuweza kulidisi lile gari jipya la Diamond Platnumz kwa kusema kwamba hizo gari bana kwa Marekani huko zinatumika kama Uber tu. Sasa sisi tunajua kwamba Uber Tanzania ni ST Noah na gari zingine ambazo ziko klasi ya juu. Ye Mange Kimambi anakuambia Cadillac, gari za Marekani huko zinatumika kama Uber bana, sio gari ya nyadhifa kubwa, ni gari za kawaida tu. Sasa kutokana na vitu kama hizo watu wamekuwa wakimuita hiyo ndo sister na wamekuwa wakimdisi sana siku za hivi karibuni. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika moja kati ya caption ndefu sana ambayo ilikuwa ikimlenga mtu mzima Harmonize kuweza kumshauri katika muziki wake. Hebu sikiliza afu utaniambia kitu ambacho amekizungumza Mange Kimambi ni big yes ama ni big no. Je, kina make sense au imekaaje? Anaandika kupitia mtandao wake wa Instagram, anaandika mdogo wangu upande wa mama huyu. Fansi wako karibia wote ni fansi wa Kiba. Sasa jaribu usiwe unashindana naye, unakuwa unakosa sapoti. Kama mi dada yako Kiba angekuwa hayuko hewani sasa hivi ningesimama na wewe tuwashinde wale. Nadhani alikuwa anawazungumzia Wasafi ama WCB. Akaweza kucheka sana na akaendelea kwa kuandika kwamba ila sasa ona hata nyimbo yako nimeposti ili nikupe hii message. Yani the only way na wewe ungeshaini kipindi hiki, ilibidi fansi wa Kiba wamwache Kiba waje kwako, kitu ambacho ni kigumu. Inabidi uwe very strategic kwenye kurilizi kazi zako. Hapa Marekani wasanii hawaachii kazi ovyo, wanatumia akili kubwa mno katika kuachia ngoma. Timing ya kuachia kazi is almost as important as uzuri wa nyimbo. Kwa mfano Rihanna aachie ngoma kali, hutokaa usikie after 2 days Beyonce naye anaachia ngoma. The problem ni kwamba wote wanataka ngoma zao ziwe namba moja kwenye Billboard charts. Sasa mkiachia wote same time, lazima mmoja awe namba 2. Na wasanii wakubwa kutokuwa namba moja ni big deal mno. So inabidi uachie kazi muda ambao hakuna hit kubwa ili uwe nambari moja, hata Kama only for one week ili angalau uiguse namba moja katika trending. Akaweza kuendelea kwa kuandika akasema kwamba ona hata Jide kaachia ngoma kali, ila watu kama hawajaiona kwa sababu tupo bize na watu wawili, Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Jide angetulia, angeachia ngoma baada ya wiki 3 hivi angehit kinoma noma, ila muda hakuchagua vizuri. Timing is crucial, yani timing ni muhimu, timing ni kitu cha msingi sana katika kazi. Akaweza kuendelea kwa kuandika kwamba alafu huku wasanii wanatangaza hadharani tarehe gani ataachia ngoma, kwa hiyo kila mtu anakuwa anasubiria. Drake hawezi kutangaza anaachia ngoma tarehe fulani, alafu Chris Brown akamvizia ile kaachia tu na yeye kesho anaachia. Mmojawapo anakuwa katika riski ya kuwa namba 2 kwenye Billboard charts. Mara chache mno msanii mkubwa anaachia ngoma by surprise, na hata akiachia kwa surprise anahakikisha hakuna ngoma iliyoshika attention za watu. Kuna kazi ngumu sana inabidi ifanyike ya kuwa Team Diamond na Team Kiba. Hizi team zinaua wasanii wengine, inabidi tuwasapoti wasanii wote, na hiyo kazi inabidi ianze kwetu sisi vigagula, ila na wasanii nao wapeane muda wa kuachia kazi ili wote wapate attention kubwa, wasigawe mashabiki kwa wote kuachia kazi the same time. Hayo yalikuwa ni maoni ya dada yetu ambaye wanamuita Yondo Sister kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho ameweza kukiandika. Of course mimi nampa big yes katika hichi ambacho ameweza kizungumza siku ya leo Mange Kimambi kuhusiana na muziki wa Bongo Flava, the way ambavyo unaendeshwa kwa sasa. Ni muziki ambao unaendeshwa kwa kukurupuka sana, ni muziki ambao hauna timing. Ngoma kali nyingi zinatoka, lakini si tuna pay attention kwa watu wawili ama watu watatu. Kwa hiyo tukitengeneza mfumo mzuri nadhani everything is gonna be blue blue blue, mambo yatakuwa poa sana. Kwa hiyo nini maoni yako katika hichi ambacho ameweza kukizungumza dada wa taifa Yondo Sister Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili muziki wetu uzidi kusonga mbele? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. We love you, everything gonna be alright, everything gonna be okay ukiwa nasi kila siku. Cha msingi, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. See you, bye bye. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Hii inaitwa Bongo Star Media.